Bwana, pole sana kwanza kwa mabao 5-1 yale ambayo umepokea siku ya tarehe 5. Una chochote cha kujitetea pengine?
Kwanza mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah, tumemaliza game na mapema. Tumemaliza kwa goli 5 ikiwa leo ni tarehe 5 vile vile. Hakuna kikubwa isipokuwa ni kumshukuru Mungu tu. Ila mimi nimetoka nyumbani kwetu Zanzibar kwa ajili ya kuja kuangalia game. Lakini Mungu sio Asumani, wenzetu wamepata matokeo. Umeelewa? Mimi hapa big up, wenzetu wako vizuri na hongera kwa ushindi.
Kwa hiyo umekubali kiuhalali kwamba mabao 5 yalikufaa pengine kwa namna ambavyo walikuwa bora Young Africans.
Haikutegemea hivyo, lakini mpira ndio mpira unadunda. Wenzetu wakiupata, wenzetu wanacheza. Kwa hiyo magoli leo ambao wameshinda wenzetu, sisi ilikuwa tunataka, ila wenzetu wametuzidi performance, ndio maana wametupiga goli 5.
Kwa hiyo sasa Zanzibar unarudi kuambia nini kwamba Young Africans utaisimuliaje utakapofika pale Zanzibar?
Zanzibar kwamba ni kuambia kwanza, leo Zanzibar mpira ilikuwa huonekani kutokana na hali halisi, na ila muda wote ilikuwa napigiwa mimi simu kwa ajili ya kuambia vipi kinaendelea, ilikuwa na hapa matokeo kutokana na hali halisi ilivyokuwa inaenda.
Labda pengine wengi wanasema kwamba pengine Manula kwa kuwa amekuwa ni goalkeeper wa kwanza msimu huu kudaka, pengine ameingia kama sehemu ambayo alikuwa hayuko vizuri kwenye fitness. Labda pengine huenda ni sehemu ya nyie kupata kupigwa hayo mabao 5.
Manula ni golikipa, Manula ni golikipa kama golikipa wengine, umeelewa? Ila tu performance ya kuweko pale, ila leo angalimalizia tu Ali Salim, lakini Manula ni golikipa wa Tanzania nzima hii, watu wote wanaelewa, ila Manula ni golikipa. Ila tatizo la pia wachezaji wetu vile vile wamejitahidi, lakini wenzetu wametuzidi nini? Performance ya uchezaji na magoli, ndo hali halisi ndo kama hiyo iliyotokea.
Kiwango cha Mzize hatimaye tukidadafua sasa siku ya leo, kwa sababu wewe ukiwa kama mpinzani pengine umemuona akiwa na ubora wa design gani?
Mzize kaingia kipindi cha pili, ila ndo matokeo yenyewe. Mpira unapozidiwa mpira na wachezaji wote unakuwa wanachagawa chagawa wanapagawa, kwa hiyo hawaelewi nini wanafanya, ila unapoona goli limeingia wachezaji wanafanya nini? Wanafungwa. Ukiona goli linaingia wachezaji wanazidisha hasira. Kwa hiyo ndo wenzetu wamepata ile pale, ikawa wamefanya hivyo.
Ya, sasa tuambie leo tumpelekee nani pengine lawama au nani tumtupie ushauri kwamba bwana mechi ijao basi tufanye hivi na hivi, tufanyaje?
Hapa hakuna wakubwagiwa lawama hata moja, isipokuwa mpira ni upinzani. Wenzetu leo wamepata matokeo, hakuna kubwagiwa lawama yoyote, so wachezaji, so kocha, so mtu yoyote yule. Ule ni mpira unadunda, matokeo ni pande tatu: suluhu, kufungwa na kufu. Hiyo ndo kawaida, hali halisi ndo ilivyo.
Ya, kuna wachezaji waliokupa pressure pale uwanjani wakati mechi inaendelea wa Young Africans mpaka matokeo yanapatikana 5, kiasi kwamba wale waliokuwa wanakupa pressure kubwa ukiwa unawatazama alikuwa nani na nani pale Young Africans?
Hakuna wachezaji ambao kwa wamenipa pressure, ila wachezaji wa Yanga walikuwa na performance sana, na ndio maana ikawa wamecheza vile kwa ajili ya kutuadhibu. Sio wametuadhibu, tukilikuwa tunakosea wenzetu wanatuadhibu. Hiyo ndio hali halisi na huo ndio mpira.
Mtume sasa salamu. Amini Mtume Young Africans akamwadhibu yule aliyekutoa kwenye hatua ya AFL pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mkawafuata kwao wakawatoa, lakini Young Africans anaenda kukutana na Al Ahly ambao wewe wamekutoa. Hebu jaribu kumtuma Young Africans akawafanyaje?
Al Hilal ni wachezaji, ni timu kama timu Al Ahly, lakini sasa kutokana na Al Ahly sasa ilivyo, wale pale Yanga akikutana watacheza mpira sana Yanga, kutokana na hali halisi.
Al Ahly.
Wale sasa hivi wale hawana mpira wao. Ilikuwa mpira ni mwaka huu uliopita na mwaka jana mwaka juzi, lakini sasa hivi mpira hawana. Hata akikutana Yanga atacheza mpira vizuri tu.
Wakati huo wewe uliwashindwa kuwatoa. Kwa hiyo Yanga unamtuma akawatoe sasa.
Wanaweza kacheza vizuri tu Yanga, kwa sababu mpira unaocheza Al Ahly ndio mpira unaocheza Yanga. Kwa hiyo kama mpira unaocheza Yanga na Al Ahly watacheza mpira mzuri, kwa sababu wale mpira wao ni wa kugonga gonga na Yanga mpira ni wa kugonga. Kwa hiyo watakutana, umeelewa? Lakini wanaweza kumpiga.
Wanaweza kumkoa Yanga anaweza unamtuma akamnyooshe. Wewe utakuwa upande gani sasa? Siku hiyo sasa utakuwa upande gani?
Wanaweza wakacheza vizuri.
Kibu ndo amewaponza Kibu. Mmekando
Wanaweza kacheza vizuri.
Labda tuambie sasa pengine furaha yako itakuwa wapi? Wewe utakuwa upande upi siku ya Al Ahly na Young Africans wakati Young Africans amekukanda na Al Ahly amekutoa?
Mimi ni mpinzani. Umenielewa? Mimi ni mpinzani. Kwa maana hiyo hali halisi mimi itakavyokuwa vyovyote performance ya Yanga na performance ya wale, hiyo ni kawaida. Mimi ni mpinzani. Wakicheza na Al Ahly na tukicheza na sisi, hiyo ndo kawaida.
Bwana, tunakushukuru sana lakini pia pole kwa hayo. Una chochote cha kuongeza?
Ndugu wananchi, leo wamejichanganya. Wameingia cha kike, wameingia kibovu sana. Huwa wanaamini mvua ikinyesha wamefanya mambo yao ya ushirikina. Lakini sisi Yanga tunamwamini Mungu. Alichokifanya leo nadhani wameona na wameaibika. Sawa?
Mungu ameongoza.
Mungu amewaongoza, amewatia aibu Mungu. Yaani kawatia aibu. Wananchi sasa hivi tunasalimiana hivi. Bibi. Wananchi wote Wananchi wote
Tabule. Tabule. Kingine hawa leo ndio tumewaonyesha.
Hatuna mbambamba. Tutawapiga sana, sio leo tu.
Tumewaonyesha kwa nini sisi,
Bali tutaendelea kuwapiga na refa tutampiga huyo, atamrudisha huko alikomtoa.
Bwana sawa bwana.
umesikia? Hawa leo tumewaonyesha kwa nini sisi tunawania tunzo timu bora Afrika, tuzo. Umeelewa? Umeelewa?
Kwamba na wakati huo umetoa mchezaji bora wa mwezi Oktoba.
Wakati huo tumetoa mchezaji bora.
Kisha nimuite.
Umeelewa?
Alafu akatoa kocha wa mchongo.
Hafu huyu fundi ujue.
Sawa, tumzungumzie Aziz Ki, pengine ameonyesha kile ambacho nyie mlikitarajia kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa Oktoba na kile ambacho amekionyesha siku ya leo vinafanana.
Brother, mpira umeuona. Sitaji nizungumzie swala hilo. Mpira umeuona aliocheza mkubwa sana. Umeelewa? Mpira umeuona aliocheza mkubwa. Umeona tunajivunia tuna mchezaji mkubwa wa level ya juu. Umeelewa? Hawa wajinga tu.
Kwa hiyo hatimaye sasa Mzize amejipata kwa namna ambavyo unaona ameiva, hamtaki tena striker, yani mambo ya kusema tunataka striker, tunataka nini, hatimaye Mzize amejipata.
Striker lazima tuongeze, ila kwa sasa hivi Mzize kajipata. Timu yote tumejipata kifupi. Timu nzima Yanga tumejipata kifupi.
Sasa kwa sasa tuambie nini mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia Simba unaiambia nini kama mwana Yanga ndakindaki na ubora wako ulioonyesha?
Kwa wakati huu ninachowaomba watulie, wakati wetu wa kutamba. Wakae watafakari wapo walipokosea. Umeelewa? Watulie, sio wakati wetu wa kutamba. Umeelewa? Maneno mengi sana waliongea hawa.
Labda mimi niongezee.
Umeelewa?
Unajua hawa hapa Simba tushawaambia kwamba timu yao sio nzuri na wenyewe wanajua. Ila baada ya kucheza ile Yanga kufungwa na Ihefu ndo wakapata matumaini kwamba timu yao nzuri, kwa sababu ile competition wakaona kama wanaiweza. Lakini leo ndo wameamini kama timu yao ni mbovu.
Kwa hiyo ubovu wa Simba umesababisha nyewe kuwafunga na sio ubora wa Yanga kuwafunga Simba Sports Club.
Yani unajua Simba ili nchi hii lazima ligi iwe na timu mbili. Umeona bro? Ligi hii timu yani kwamba Simba ikiwa bora na Yanga inakuwa bora, si ndio? Wao walikuwa wanaamini Simba ni bora kuliko Yanga. Na ndio maana wakawa wanajiita kwamba wao, hata kama unakumbuka hapa juzi juzi Ahmed alisema kwamba wao mtani wao ni Ahly Wydad, lakini sasa kwa sasa hivi ndio tumeonyesha kwamba sisi ndio timu kubwa.
Na mimi niongezee.
Na.
Na mimi niongezee. Simba waache dhana potofu. Yaani umeona hii wiki nzima mvua inanyesha, wao wanasema wao hii mvua ni ya kwetu. Umeona? Sasa mpira huko hivyo, wanakuja wanasemaje? Robertinho hajaifungwa. Duniani hamna kocha ambaye hafungwi blaza. Kila kocha anafungwa. Wakasema Kibu ndo mgeni rasmi. Haya, mgeni rasmi amesawazisha, lakini kilichotokea yani ule Kibu leo alikuwa kama ametuchokoza. Na hii hapa ni salamu. Yaani hapa ndo kwanza tumeanza. Hapa mashindano ya kimataifa yanakuja. Sawa. Al Ahly wanaosema ni wakubwa wenzao, wamecheza nao, wametoka nao sare kote kote, watakuja hapa watacheza. Alafu ataona mpira. Yaani nasema umeona kama wachezaji wetu wanaocheza pale mbele. Aziz Ki, Pacome, Max yani walikuwa wanasema yeye, umeona kama amepotea potea. Anajua anachokifanya. Umeelewa? Ule ni mtego. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi sisi Yanga kiufupi tumejipata. Sisi ambacho tunajua sisi shida yetu ni striker tu pale mbele ambaye anaweza kana anamaliza shughuli ya wanaofanya viungo. Lakini kiujumla sisi tuko vizuri. Na hapo Makonda aliahidi ng'ombe 5, nakumbusha. Sio ng'ombe 5, kila goli ananunua kwa ng'ombe mmoja. Kwa hiyo namwambia Mheshimiwa Paul Makonda, tunaomba utimize ahadi yako, utuletee ng'ombe watano pale, tunawapeleka pale Jangwani pale.
Bwana.
Ng'ombe watano, kila goli ng'ombe.
Kila Tunakushukuru sana bwana.
Asante.